Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi Esther.
Amina.
Nina tatizo kidogo,
Tatizo gani?
tatizo la kuhesabu hela sadaka za kanisani. Tunakuhitaji hata wewe kidogo.
Nimekubali.
Haya, twende kwa mtumishi Simon.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndo msaidiaji wa kuhesabu sadaka hapa kanisani?
Ndiyo,
Sawa. Leo nani atashika hizi sadaka? Mimi nyumbani kwangu na majukumu mengi.
hata mimi na majukumu mengi.
Mimi hapa nitashika.
Haya, shalom. Shalom na wewe.
Wanangu hamjambo.
Hatujambo. Shikamoo mama.
Pelekeni mkoba wangu ndani. Vipi mwanangu za shule?
Kaka mdogo wangu.
Usirudie tena.
Sawa.
Wanangu amkeni mwende shule. Naenda kuwachukulia hela. Haya, shikeni msije mkachelewa shule. Odi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi Esther.
Amen.
Haya, hela zetu.
Ngoja nikaangalie, nitakuja. Ha? Mbona hela zimepungua? Ngoja nikaambie mtumishi. Mtumishi ana hela zimepungua. Mtumishi ana hela zimepungua.
Haya,
Basi ngoja nikupe hizo hizo, zingine utakuja kuchukua jioni.
haya,
Hii hapa.
haya, asante.
Haya.
Odi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo gani?
Nimeleta sadaka.
Sadaka.
Mtumishi Esther kanipa kidogo, lakini sisi tulimpa sadaka nyingi.
Atakuwa anazia nini zile sadaka?
Labda.
Sawa, jioni tena tukachukua hizo sadaka zilizosalia.
Haya.
Mbona mjomba, mbona hela zangu sizioni kwenye pochi?
Sijui hela gani tena.
Zile hela zilizokuwa za jana nilizoweka kwenye pochi, mbona sizioni?
Jana mimi nilichelewa kurudi, hata sikuona pochi ulirudi nayo.
Wewe umechukua hela zangu.
Nikwambia sijachukua hela zako.
Umechukua hela zangu.
Sijachukua hela zako, achana na mimi bwana.
Wanangu, umechukua hela zangu.
Sijachukua mama. Mjomba usijali, usiwe na shaka, sikutaji mjomba, umesikia?
Sijachukua hela wewe vipi wewe mjomba?
Nilikuona pale asubuhi kwa unachukua pochi ya mama yako na isatisati.
Acha uongo mjomba, uongo.
Usiwe na hofu mjomba.
Kumbe ndio umechukua hela zangu eh?
Sijachukua mama, muongo mjomba.
Hebu tokeni hapa, mnanitia hasira.
Haya.
Odi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hela zangu.
Hapa kwa sasa sina hela, naomba unisamehe.
Naomba hela zangu, la sivyo nachukua vitu vya nyumbani kwako.
Hamna hela kwa hiyo sasa sina hela.
Mimi naomba, nahitaji hela zangu.
Sina hela.
Kama hivyo mimi nachukua vitu vyako.
Naomba usichukue vitu vyangu, mimi sina hela.
Mimi nachukua hela yako.
Karibu. Mjomba, naomba nisaidie.
Sina muda wa kukusaidia kwa sababu wewe uliniambia nimeiba hela zako. Mimi ni mwizi wa ndani, wewe ni mwizi wa kanisani. Mimi sina hela ya kukusaidia wala sina msaada kwako.
Naomba nisaidie mjomba.
Siwezi kukusaidia, nimeshakwambia.
Ngoja tu niende kanisani, maana sina la kufanya.
We mbona umekuja bila sadaka zetu?
Naomba mnisamehe kwa sasa sina hela.
Kama
Toa sadaka hapa, bila hivyo huingii kanisani. Naomba mnisamehe,
toa sadaka zetu,
sina hela kwa sasa.
la sivyo ondoka,
Takupiga faya mpaka hiyo hela utazitoa. Sina hela.
la sivyo ondoka.
Hii kuchukua hela kanisani na kuwadekeza wanangu leo nimekoma.
Welcome. Thank you. What is your name?
My name is Madam Rose.
Paul. Wote njooni hapa. Nyewe mtakuwa walinzi wa madam na nyewe mtakuwa mpishi wake.
Hodi. Karibu, unahitaji nini? Naomba kazi.
Na shida gani?
Naomba kazi nifanye yoyote.
Kazi gani?
Kazi yoyote.
Na kazi nyingi, utaweza kazi mojawapo?
Ndiyo.
Sawa, karibisha.
What is your name?
We vipi, mimi sijui kusoma.
Your name is Sijui.
No, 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 no. Dada, jina lako naitwa nani?
Naitwa Kiuno.
Okay, you are welcome.
Dada, utakuwa unafagia hapa ndani.
Haya, asante.
Food.
Oh, what is this? I want chicken.
Dada anahitaji chicken. Anahitaji kuku.
Thank you. Oh my God, I want to around this compound.
Yes.
Oh my God. Call Kiuno. Call Kiuno. Call Kiuno.
Kamata yule dada wewe anafagia.